Ni muhanga kwenye jengo la Kariakoo, niliokolewa katika jengo lile. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake na baraka na upendo wake aliyouonyesha kwetu siku ya tukio. Ninashukuru sana kwa ajili ya hili na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotukirimia ya bure kupitia wewe rais wetu ambaye una moyo wa pekee na wa tofauti kwa ajili ya watoto wako unaowaongoza. Mungu akubariki sana. Kama unavyofahamu, mnamo tarehe 16 Novemba nchi yetu ilikumbwa na janga lililosababisha huzuni ya taifa. Katika janga hilo tulipoteza Watanzania wenzetu kutokana na kuporomoka kwa jengo la soko la Kariakoo ambalo liliporomoka kwa sababu ya mtu mmoja kwa manufaa yake binafsi. Pamoja na kuwapoteza wenzetu katika tukio hilo lililogusa mioyo ya Watanzania wengi, tulinusurika na kuokolewa tukiwa wazima na wale waliookolewa wakiwa majeruhi. Mimi ni miongoni mwa wale waliookolewa wakiwa hai, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili. Asante. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wenzangu ambao tumeambatana nao kuja mahali hapa kwa ajili ya mkono wako ambao uliufanya na Mungu alikutumia kama chombo kwa ajili ya kututetea na kutuokoa, hukutuacha tuangamie katika lile shimo. Uliinua utetezi, uliinua huduma zote zilikuwepo na zilionekana mahali pale. Ninashukuru pia ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa